Leo tupo kwenye uwanja wa mapenzi. Mr. Lava Lava, mambo?
Bwana poa.
Pole na show.
Da, nishapoa, asante sana.
Nimeona things went viral.
Bwana sema ukiambiwa pole na mtoto mzuri unajisikia vizuri kuitikia.
Ah, wapi.
Asante sana.
To be frank, we are so impressed na show yako. Tumefurahi sana. So umeona nini cha tofauti Mwanza kusheta Tabora na Muleba?
Kila mkoa ambao tunaenda wana design yao ya kusherekea, kushangilia. So Mwanza wana ushangiliaji wao kama tunakukubali, lakini onyesha juhudi tukuone. Kwa vitu kama hizo. So mimi nimependa hiyo, inatufanya pia tuongeze ubunifu zaidi stejini na vitu kama hizo. So far so good, wametisha sana.
Mbona kama watu wa Mwanza wamekushika hivi ukataka kutoa chozi pale, ama mimi ndo niliona vibaya?
Da, unajua nyimbo ambazo tunaimbaga sometimes zinatukumbusha mbali. Mimi kila wimbo ambao nimeandika kwenye mazingira ambayo najua bisa nilikuwa kwenye hard time ama nilikuwa kwenye good time. So nyimbo nyingi ambazo nimeandika kwenye hard time zinanifanya kuwa nafikiria mbali sana. Lakini mwisho wa siku ndo maisha yanaendelea.
Kwa lile kweli ilikuwa chozi.
Da, wacha ndugu yangu.
Kama mimi inki yangu ilikuwa karibu nikajifuta. Sa nikuulize, muziki unafanya wewe umebase sana katika mapenzi na yale mapenzi ya kuumizwa hasa. Je, ni kwa nini umeamua kufanya muziki kama huu?
Kwanza kabisa tangu dunia inazaliwa, mapenzi ndio kitu ambacho hakina msimu. Mapenzi mpaka leo yapo, yanaumiza sana kuliko kitu chochote ambacho kinauma duniani. Lakini bado watu wanayafuata, wanashabikia na wanaendelea, wanaumia, wanaendelea tena. So mapenzi yapo mpaka ulimwengu unaisha. Cha kwanza. Kipindi cha pili, mimi ni mfanyabiashara, lazima niangalie fans wanataka nini na vitu kama hizo. Japo kwanza kuimba nyimbo nyingine kama Niue, sijui ni Gogaga na manyimbo mengine kibao na anakuja, lakini mapenzi ni biashara nzuri, mimi nafikiri haiwezi kufa leo hata wala kesho.
Sasa hiyo inawezekana kwa sababu kwa nini hatujui mapenzi yako na watu wengine?
No.
Speaking of your better half.
No. Swala la mapenzi, mahusiano kuweka wazi ni swala maamuzi ya wewe na mtu ambaye uko naye. So ikifika wakati mmekubaliana, basi itaweka wazi. Nikupe mfano mmoja. Imagine mimi labda mpenzi wangu sasa hivi akawa mwanafunzi, ana mitihani inamkabili. Instagram ikimchachafi anafeli manake.
Wanafunzi gani wewe? Unajua miaka 30 jela hiyo.
Mfano, nimekupa mfano.
Ah, mfano wa Tanzania, unajua Tanzania mpaka usisitize ni mfano.
Yeah, ni mfano.
Kweli. Sasa tukiongelea mziki wako na gang yako, umeamua kuita Bite Gang. Sijui mimi ndo nahitaja vizuri ama ipo hivyo?
Wewe ukosei.
Aje hizo. Sasa kwa nini umeamua kuiita hivyo?
Bite Gang imetokana na Love Bite, Mr. Love Bite na vitu kama hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kila penye nia pana njia. Mimi sikuwa nawaza nitakunda kunja ita chochote na vitu kama hizo. So baada ya kuwa naitwa sijui Mr. Love Bite, ikaja Bite Gang nini sijui nini. Kwa hiyo imetokea.
Na wewe kwa nini unaga zile mbwembwe za kuingia na watu wa kucheza stejini?
Ni mpangilio ambao unajua msanii kila siku unakuwa. Mimi nafikiri ikifika time anaingia na watu stejini itaonekana pia ni hatua nyingine napiga. So acha tupige hatua hizi taratibu ambazo watu wanaziona. Yes.
Speaking of Bite Gang, mpaka sasa hivi imefanya nini ambacho kinakutambulisha wewe kwa utofauti wako?
Kwanza kabisa Bite Gang sasa hivi inaweza watu wasione wanachokifanya, lakini kwanza nilichowaambia wafanye ni kwamba kuhakikisha msanii wao akifika sehemu hawazi maji ya kunywa, sio atatafuta wapi, hawezi kuwaza playlist, DJ yupo, kumkea yani muda wote kuwa naye na vitu kama hizo na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumbrand msanii kufika mahali fulani. Baada hapo kuna visa tutaanza kufanya kama hizo, tukifungua Bite Booth maana yake tutaanza kurekodi na watu, watasaidia watu tofauti na vitu kama hizo. Kwa sasa hivi wapo kwenye brand mimi tu pekee.
Je, unaweza kutuambia ulikutana nao wapi na Wasafi?
Na story ndefu hapa, yes, nitafutie time nyingine.
Tutuhadisie kidogo. Give us the keyword. Unajua kuna ukiambiwa unampenda mtu, taja neno moja kuhakikisha upendo wako. You're like,
Hivyo si I love you too.
sasa tuambie sasa sisi pale neno dogo tujue historia yetu.
Fans wangu mimi na imani kabisa wanatamani kujua vitu vingi kupitia mimi. Right? Sasa ukiwa punje ukifanya shortcut, afu kuna vitu vingine ulipitia vina feelings ambayo pia ukisimulia mtu inabidi muingie. Ukihadisia maisha yako kwa ufupi na yeye unajifupisha hata kwenye muziki wako.
Hata mimi sina handkerchief hapa, nikianza kulia nani atanifuta?
Sasa siwezi kufikia kwenye kulia kwa sababu umetaka nifikie kwa ufupi. Nilikwambia okay, kwa sababu nilikutana nao Diamond na dance yake ya Tabajuni alinipeleka. Hapo huwezi kulia. Labda nihadisie vilivyokuwa katikati ilikuwaje na vitu kama hizo. Yes.
Ni changamoto gani unakutana nazo katika muziki wako?
Nyingi sana. Tunatumia akili nyingi sana kutunga nyimbo. Unaweza kutumia miezi miwili mitatu kutunga wimbo, ukaamini ndio wimbo mzuri, na utoa mtu anakuambia nyimbo mbaya.
Nauma.
Na sijui umeimbaje. From nowhere tu mtu anatokea anasema hivyo. Iko cha kwanza. Cha pili, umaarufu ni mzigo wa mwiba. Leo hata kama simu inaita hujasikia, mtu anajua hujampokelea. Kwa hiyo ni ipo ndani ya muziki na maisha yetu.
Kweli.
So Lakini so far tunaendelea.
Tukiongelea ni msanii gani ambaye hujafanya naye mziki bado, hujafanya naye kazi lakini unatamani kufanya naye kazi Tanzania?
Tanzania wengi nimefanya nao, bado tu hazijatoka, labda kwengine.
Oh, hakuna mtu ambaye ulitamani kufanya naye kazi na hujafanya naye, si ndio?
Amna, wote nishafanya nao.
Tuongelee kazi yako nje ya nchi. Umefanya na nani ama tuambie, tupe hints kidogo kuhusu wewe na mziki wa nje au wewe na dunia nyingine tukiacha Tanzania.
Nimefanya na wasanii tofauti tofauti wengi wa nje, lakini ubaya ni kwamba sisi pia tuna exclusive za mipango yetu. Kwa hiyo ukizitoa sasa baadaye mtu anakaa anajua. Kwa siku tu unaamka link kwenye bio, mtu anakutana na video, anakutana na Wizkid, anakutana na nani, inakuwa sawa.
Tunakuwa hatuoni jipya, au sio?
Yeah. Tukitoa exclusive hawa anajua kabisa mtu sasa hivi watu wanaanza kuupload Lava Lava featuring Davido, unakuta YouTube inakuwa sio exclusive tena.
Basi kama wewe hujui mapenzi basi hujameet Lava Lava. Lava Lava, tuambie kitu kimoja ambacho unatamani saa hii useme kwa wanamuziki au Watanzania.
Kwanza tupendane, tushirikiane. Unajua chachu ya ushindani wa muziki wetu imepungua mpaka mwisho wa siku. Sasa hivi sasa watu wanakuja tunashindana wenyewe kwa wenyewe WCB, kitu ambacho sio sana. Nigeria wasanii wako wengi sana kiasi kwamba mpaka umjui mkubwa yupi mdogo yupi. So na sisi tunahitaji wasanii wengi, ushindani uwe mkubwa, tusukume soko letu lifike kimataifa. Tunapopungua, tunapokuwa wachache, afu ni sisi tu WCB, inakuwa vichwa viumi. Yes.
Kama unataka Saula, utaki baki hapa hapa. Huyu ni Lava Lava. This is The Minute TV, karibu tena.